Bwana, kama nilivyokuambia tuko nje ya uwanja wa Amani hapa ambapo mchezo wa Simba dhidi ya Azam utapigwa, mchezo wa fainali, na kama nilivyokuambia hapa nje kuna mashabiki lakini kuna wadau wa mpira wako hapa kuja kukata tiketi kwenda kushuhudia baadaye mchezo huo ukipigwa. Niko hapa na wadau mbalimbali. Mzee wangu, nakuaje?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, umekuja hapa kama shabiki, umekuja hapa kama mdau wa soka, umekuja hapa kama nani?
Mimi kama shabiki.
Kama shabiki. Kuangalia hivi na kuona mnyama mnyama kabisa.
Hujakosea babu. Hakika, hujakosea.
Bwana, mnyama anaingia kwenye fainali hii. Kwanza unategemea nini?
Babu, fainali ya safari hii tia maji tia maji. Kwa sababu Simba ndo kama unavyoona Simba safari hii iko vibaya, lakini haina noma, tunaenda kuangalia.
Yaani ulivyoanza da, nimeona upo kinyonge sana. Umeikatia tamaa timu yako?
Tamaa nishaikatia, lakini ndo kama hivyo tu, bidi leo niingie niangalie game basi.
Sasa kwa nini uikatie tamaa na timu iko fainali?
Babu, fainali hii game moja tu fainali.
Fainali game moja.
Afu timu yenyewe ndio ya juzi hiyo, nani wa KVZ. Wa kawaida sana wale. Kwa hiyo sio kiwango cha kusema eti Simba wanaingia fainali safari alafu ni kusherehekea. Kawaida sana.
Kwa hiyo hapo kiufupi leo unaipa ushindi Azam.
Mimi mshabiki wa Simba, lakini kwa mechi ya leo bado mpaka sasa hivi sija kama nisemeje. Mimi naingia tu kuangalia mpira, atakatokea atokee, lakini sina matumaini kwamba Simba leo anashinda. Sababu Azam wametuzidi, sababu sasa hivi Azam wapo kwenye ubora sasa hivi babu. Aha.
Azam bwana amewaacha nyuma sana.
Wametuacha, yani sasa wametuacha, yani wako vizuri msimu huu.
Nataka uniambia nyinyi timu yenu saizi ya kuokota okota.
Sasa tunaungaunga sasa hivi kama unavyosikia sikia tetesi mara kocha mara nini wachezaji. Kina Sadio ndo wao sasa hivi washaandika. Kwa hiyo ni shoti babu, mwaka huu hatuna chetu. Aha.
Bwana, nimepata taarifa za kocha bwana, wewe nazo? Ungependa awepo au siwepo?
Kikweli kocha nimemsikia, nimesikia leo taarifa zake, lakini bado hatujajua kwamba viongozi watasemaje, lakini kocha wetu bado tunamhitaji aendelee kubaki atusaidie msimu ujao. Kwa sababu msimu huu kaja timu ile kwanza kaikuta, sio wachezaji wale aliowakuta sio wake wale. Kwa hiyo ingebidi viongozi wafanye mpango angalau hata msimu huu wawe naye, msimu ujao wakae mezani wafanye makubaliano, kocha asajili basi aunde timu yake mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo ungependelea timu hii ya Simba ipigwe kwanza msasa?
Sio msasa tu, yani panga lipite la kueleweka. Pale kuna wazee pale kibao sasa hivi Simba pale.
Kumbe Simba kuna wazee?
Wachezaji wazee. Wachezaji wazee pale wako kibao. Kwa hiyo nitakuwa sasa hivi waanze kupunguza wachezaji.
Okay. Bwana, basi amna leo basi ipe hata walau ushindi timu yako. Amna leo goli ngapi leo?
Bana, kama nilivyokuambia ushindi upo, lakini dakika 90 ndio zitaamua.
Okay.
Aha.
Bwana, shukrani.
Fresh.
Bwana, bado niko na mashabiki hapa wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Hii wewe iache. Mimi nataka ujimwage mwage kwanza kuongea. Unaongea pale na mashabiki wa Simba.
Okay.
Wewe usiniangalie mimi. Wewe uangalie pale wana Simba wenzio. Mambo vipi?
Fresh na Mimi niko poa.
Uko vizuri? Tiketi umekata?
Mimi niko poa kabisa, nimeshakata tiketi na hivi niko vizuri, nasubiria muda ufike niingie.
Nyama kabisa.
Kabisa kabisa, damu damu.
Nakuona uko excited sana.
Niko vizuri sana na nimeshajiandaa kumpiga Azam kama matatu hivi.
Azam huyu huyu?
Huyu huyu Azam ambaye anatutengenezea unga wa mandazi.
Nusu finali
tumpige matatu leo.
Nusu finali ujue kashinda goli 5.
Yaani nusu finali sisi tunachoangalia tuko kwenye hili ligi finali ya mchezo wa sikukuu ya Muungano. Tuangalie kwamba tutamfanya nini Azam. Kwa mimi hapa nina uhakika kwamba timu yangu ya Simba inaenda kuniwakilisha na tutamtwanga mengi tu yasiyozidi matatu.
Kuna mashabiki waliokatia tamaa timu yao, wanasema ni saizi timu ni ya kuungaunga.
Ni kweli, unajua siku zote anayejua uzuri wa kitanda anacholalia ni yule anayelalia.
Okay.
Kwa hiyo mimi najua ubora wangu wa timu yangu, najua uzuri wangu, najua ni mambo gani na vitu gani ambavyo bado timu yangu iko kwenye ubora. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba bado timu yangu iko vizuri na lazima leo nichukue ushindi.
Azam hii iliyoshinda goli 5 ustuki?
Goli ni kitu cha muhimu katika kushindana na nini, lakini bado katika ubora ambao unatakiwa lazima tuangalie kwamba siku ya leo Kitakachotokea ni kitu gani? Tunaangalia leo.
Okay. Kuna wachezaji wanaosema ni wazee. Wewe kuna wachezaji wazee wa Simba unawaona?
Yawezekana huo ni mtazamo wake.
Wewe unawaona wachezaji wazee wapo?
Huo ni mtazamo wake. Anaweza akasema hivyo kwa sababu ameiona labda timu ya Azam inaweza ikawa ni kipenzi chake, lakini mimi ninavyojua kwamba hata katika vijana wakosi wazee.
Okay.
Kwa hiyo kila mahali, kila kikundi na kila sekta ikosi watu wazima wazee ili kushauri na vitu gani. Kwa watu wazima wale najua ndio wanaenda kufanya vizuri leo.
Okay. Kwa hiyo leo hamna Azam achezea goli tatu.
Leo nawapa vitatu leo.
Okay.
Yeah.
Simba huyu huyu.
Huyu huyu mimi mwenyewe hapa. Yeah.
Ni kama kombe lenu hili mnalitaka la kufutia machozi.
Tena tunalitaka kweli.
Bwana fresh.
Asante, nashukuru.
Bwana, hawa unaowaona wote ni mashabiki wa soka wa klabu za soka Azam, Simba wako hapa. Sisi tumepiga nao story mbili tatu kuelekea kwenye huo mchezo, kila mmoja akitamba kivyake. Bwana, hizi ni update za Kishamba Media kutoka hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp.